Mwanamuziki Diamond Platnumz ameingia kwenye headline zetu mara baada ya taarifa kuweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. Yes, mimi nikwambie kwamba hapa ni Tanza Live TV, sehemu ambapo tunakuletea habari pamoja na matukio yaliyo trend kila siku. Kuna taarifa kubwa kuhusiana na Diamond Platnumz pamoja na video vixen wake maarufu aendaye kwa jina la Rahma. Bila shaka mwanadada huyu umekuwa ukimshuhudia katika kazi nyingi sana za WCB Wasafi. So before sijaendelea kukupa yale ambayo yameweza kutokea na kuwaacha midomo wazi mashabiki huko Instagram, hakikisha kwanza umejiunga nasi hapa Tanza Live TV kwa kugusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe ili usipitwe na kuachwa na updates zote zinazoendelea mjini. Yes, Rahma ni miongoni mwa mavideo vixens ambao wanafanya vizuri mno hapa Tanzania katika tasnia ya uvixen. Ukizungumzia mavideo vixens ambao kazi zao zimekuwa ni bomba kwelikweli, huwezi kuacha kutaja jina la Rahma Haruba. Sasa trending news ambayo tumeweza kuinyaka na kuisikia ikiendelea kuvuma huko mitandaoni ni ile ya video vixen huyu kuweza kuwa na mahusiano fulani hivi kati yake na Diamond Platnumz, na inasadikika tayari ana ujauzito wa bwana Simba la Masimba Dangote. Bwana, hayo si maneno yangu bali ni maneno kutoka kwa mwanahabari pamoja na udaku yule founder wa ICU, si mwingine bali ni Maimartha Jesse. Kupitia page yake Instagram aliweza kutusanua hivyo na akasema kwamba mambo kwa uhakika zaidi. Yeye unajua vile ambavyo huwa anafokonyoa, wanaita hivyo, na kuchukua zile za ndani kabisa ambazo sisi hatuzijui, then anazi spread out kwa mashabiki. So hilo ndio jambo kubwa ambalo sasa hivi limekuwa likidiskasiwa na kuzungumzwa mno kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Baadhi ya mashabiki wamekuwa wakishangazwa sana katika hili kwa sababu hawajawahi kuona ukaribu kati ya Diamond Platnumz pamoja na video vixen wake huyu, mbali na kazi ambazo amekuwa akizifanya. Of course video vixen huyu alikuwa maarufu zaidi katika wimbo wa Diamond Platnumz ule wa Chitaki, licha ya kuwa ameshafanya kazi kadha wa kadha na lebo ya WCB Wasafi. Kuna nyimbo mbalimbali hata za zamani huko za kina Lavalava na nyinginezo nyingi alishahusika pia. So katika hili unaambiwa mambo yamekuwa bado ni mengi sana, hasa mfululizo wa matukio ambayo Diamond Platnumz yamekuwa yakimkuta bamba tu bamba. Nazungumzia swala pia la yule aliyekuwa ex wake Rita, then Maimartha naye pia akazungumza na kuibua hili la ujauzito aliyompa huyu binti Rahma Haruba, basi mambo yanakuwa tafulani. Sasa baadhi ya mashabiki pia wameanza kuhusisha na Zuchu itakuwaje katika hili. Ukiangalia kwenye upande wa ile posti ambayo Maimartha ameiposti utaona comments mbalimbali za mashabiki wakiweza kufaya, wengine wakizungumzia Zuchu yuko wapi, wengine itakuwaje kwa Zuchu. Kila mmoja amekuwa akitoa yale maoni yake, lakini mwingine amekuwa akitazama jambo hili kwa picha yake ya tofauti. Wewe kama shabiki wa Tanza Live TV, tuambie maoni yako ni yapi na una ushauri upi katika haya masakata ambayo sasa hivi yamekuwa yakimkumba Diamond juu kwa juu, na kwa hakika hatujakuwa na ushahidi wa moja kwa moja kwa sababu hatujamsikia mwenyewe Simba la Masimba Dangote akiongea ama kutusanua bwana iko hivi na hivi na vile. So tunachokisubiri ni kuona zaidi nini kitaendelea, na sisi tupo hapa kukuletea wewe miendelezo yote ya habari pamoja na burudani za kila siku. Hakikisha umekuwa mwanafamilia wetu, lakini pia usisahau kuweza kulike, kucomment pamoja na kushare video hii kwa wadau wengine. Till the next time.